Lakini pia tutaungana vile vile na mwinjilisti Patrick Ilomo ambao Mungu kawapa vibali jioni ya leo kwa ajili ya kuweza kutupa somo zuri kabisa. Basi moja kwa moja ni wakaribishe hapa, lakini kabla sijawakaribisha nikukumbushe namba za huduma. Unaweza kupiga simu au kutuma message kwa ajili ya kuuliza swali, lakini vile vile unaweza ukaomba maombezi, utaombewa, lakini pia ushauri utashauriwa na Mungu atakwenda kukubariki. Namba ni 0762 64 96 52. Narejea tena 0762 64 96 52. Basi ukiwa na namba hiyo ukipiga au kutuma message, mtumishi wa Mungu Mchungaji Patrick Ilomo atakusikiliza. Kuna wale ambao wanahitaji kufika kwenye kanisa la True Gospel Embassy Church, basi utapewa maelekezo vizuri, utapokelewa vizuri bila wasiwasi wa aina yoyote. Basi isiwe mwongeaji sana, niwakaribisha watumishi wa Mungu tuweze kuungana nao jioni ya leo. Karibuni sana watumishi wa Mungu.
Asante sana.
Asante.
Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema, kwa ajili ya wakati na jioni njema ambayo Mungu katupa kibali cha kuweza kukaa magotini pake, hasa kusikia habari njema ambayo Roho Mtakatifu amekusudia tuweze kuisikia. Ni kanisa la True Gospel Embassy Church ambalo tunakutana hapa Makambako, na Makambako tuko mtaa ule wa Chelesi, njia ya kushuka Itebetala, opposite kabisa na msitu wa Mission. Tuko njiani kabisa pale, tunakaribisha tuweze kuweza kukusanyika na kusikia ujumbe ambao Mungu anataka tuweze kusikia na hatimaye tukaweza kufika mbinguni. Nami bila kupoteza wakati nimkaribishe mtumishi wa Mungu kwa ajili ya ratiba ambayo Mungu amemkusudia aweze kusimama kwenye nafasi au kwenye zamu jioni hii njema. Kwa makini msikilize Mungu anasema ni juu ya maisha yako. Ninaamini ya kuwa atakuvusha eneo na utafika eneo jingine. Nami bila kupoteza wakati naomba nimkaribishe sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu Emerita.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi naomba tumshukuru Mungu. Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunakubariki. Asante kwa ajili ya upendo wako mkuu. Asante kwa ajili ya ratiba ambayo tumepata kibali tena. Tunakushukuru kwa ajili ya neema yako kubwa. Umetuwezesha hata kufika mahali hapa kwa wakati huu. Asante kwa ajili ya lile neno ambalo umeliandaa kwa ajili ya wasikilizaji, hasa wale ambao Mungu umekusudia kupitia neno hili ukaweze kuwavusha. Baba, tunaomba uachilie baraka yako akaweze kupokea sawa sana kusudi lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi naomba tuanze na ujumbe kutoka Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu.
Injili ya Yohana sura ya 14 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa tatu.
Amina.
Maandiko yanasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Yesu wakati yupo duniani ameishi na wanafunzi, ametembea na wanafunzi na mitume. Wakati amewapa taarifa ya kwamba yeye inampasa kuteswa, atakufa lakini atafufuka, wakaingia mashaka, wakafadhaika. Hapa tunaona Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Kwa nini hili neno leo limekuja kwetu? Inawezekana na sisi kwenye maisha yetu kuna mazingira tunapita nayo, kuna changamoto tunapita nayo, tunaingia kufadhaika, tunaingia mashaka, hatuna mtetezi. Tunajitahidi labda tutafute njia mbadala ili kuweza kuweka vizuri mazingira, tunaona hali haieleweki. Lakini neno la Mungu leo linatuvusha. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, kama mnamwamini Mungu, mniamini na mimi. Manake kuna watu inawezekana tunaabudu, tunasali, tunamtumikia Mungu, lakini tunaamini kwamba Yesu alikuja duniani, aliishi, akafa, Tunasema alikufa akafufuka, tunaamini, lakini kwamba Yesu yupo hai anaweza kufanya chochote ninachohitaji, tuna mashaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna mashaka kwa sababu tunapokuwa na changamoto tunafadhaika, tunatafuta njia mbadala, tunatafuta shortcut, nifanye nini? Yaani unaona kama neno peke yake haliwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Huyu Yesu anasema kama unamwamini Mungu, niamini na mimi. Manake Yesu alikuwa anajidhihirisha kwa wanafunzi kwamba mimi nitaondoka, lakini msifadhaike. Manake kama mnaamini Mungu yupo, mimi nipo pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 3 naomba nisomee mtumishi.
Mstari wa 3 maandiko yanasema.
Soma wa pili na wa tatu.
Amen. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Ndiyo.
Kama sivyo ningaliwaambia. Maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Amina. Unaona, Yesu alikuwa katika mwili, ameishi kama binadamu kabisa hapa duniani. Lakini anasema mimi naenda kuwaandalia mahali. Nikienda nikaandaa mahali, nitarudi tena kuwakaribisha kwangu, ili nilipo mimi na nyinyi muwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alishaenda kuandaa mahali miaka 2025 iliyopita. Haleluya.
Amen.
Alishakamilisha kila kitu kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Yesu amerudi kutukaribisha mahali alipokuwa ameenda kuandaa. Ndiyo maana hapa anasema msifadhaike mioyoni mwenu, kama mnamwamini Mungu mniamini na mimi. Sasa ameenda ameandaa mahali, amerudi kutukaribisha. Ndiyo maana watumishi wa Mungu tunawahubiria habari njema za ufalme wa Mungu. Anasema hivi mstari wa 3. Anasema mstari wa tatu anasema hivi: basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Manake Yesu ameshaandaa makao tayari kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Anatukaribisha tunapohubiri neno la Mungu. Manake ni Yesu anazungumza na wewe, ni Mungu anazungumza na wewe. Huyu Yesu aliyekufa akashinda kifo na mauti, siku ya tatu akafufuka, yupo hai. Unaamini kwamba Pasaka inakuja? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unaamini Pasaka inakuja na unajiandaa vizuri sana. Lakini matokeo ya Pasaka kwamba Yesu alifufuka akawa hai, hiyo huamini, una mashaka. Kwa nini una mashaka? Kwa sababu tunapokupa neno la Mungu, unaona neno la Mungu peke yake haliwezi. Huyu Yesu alikufa kwa ajili yako, alimaliza kila kitu. Kila kitu alilipa. Ndio maana ukisoma mstari wa 6, msomaji wangu.
Mstari wa 6 maandiko yanasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi.
Hapa unaona Yesu kwa nini anasema mimi ni njia, kweli na uzima? Manake mtu kama anaenda kwa Baba ni lazima apite kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisema mbona na mimi namtumikia Mungu, mbona na mimi namwabudu Mungu, Yesu hujampokea, manake huwezi kufika kwa Baba kwa sababu Yesu ni njia. Haleluya.
Amen.
Ili ufike kwa Baba ni lazima umwamini huyu Yesu. Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Manake Mungu, ili umwamini Mungu ni lazima umwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili ufike kwa Mungu ni lazima umwamini Yesu. Ni lazima ukubaliane na Yesu. Kama unasali hujamwamini Yesu, manake huwezi kufika kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndiyo maana ukisoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 10, msomaji wangu, tutarudi kwenye Yohana sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza.
Matendo ya Mitume sura ya 10 Kuanzia mstari ule wa kwanza, Biblia inasema,
Kuanzia mstari wa kwanza. Ndiyo.
Palikuwa na mtu Kaisaria Filipi, nitarudia tena. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakwambia ya kupasayo kutenda.
Mstari wa 33.
Maandiko yanasema, mara nikatuma watu kwako, nawe umefanya vyema kuja. Basi sasa sisi sote tupo hapa mbele za Mungu tupate kuyasikiliza maneno yote uliyoamriwa na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeona hapa kumwamini Mungu bila Yesu huwezi kufanikiwa. Ili uweze kumwamini Mungu na kumtumikia Mungu, cha kwanza ni lazima upite kwa Yesu, umwamini huyu Yesu. Tumemwona huyu mtu Kornelio, yeye alikuwa anamcha Mungu, yeye pamoja na familia yake yote. Alikuwa anajali yatima, alikuwa anajali wajane, alikuwa anatoa sadaka nyingi na kumcha Mungu daima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Kornelio hakukamilika. Kornelio hakukamilika kwa sababu alikuwa bado hajaokoka. Tunazungumza habari za huyu Yesu ambaye anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Yesu amekuja, ameishi kama mwanadamu duniani, ametembea duniani, amefanya ishara na miujiza mingi duniani. Anasema mimi ndimi njia, kwa sababu nilikuja duniani nikaishi na nikaenda kule nikaandaa mahali, nimerudi kuwakaribisha. Sasa Mungu anasema kama tunamhitaji yeye, njia ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona huyu Kornelio wakati ameendelea kumcha Mungu, ameendelea kutoa sadaka, ameendelea kuangalia yatima na wajane, sadaka zake na sala zake zikafika kwa Mungu. Lakini yeye Kornelio hawezi kuingia kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawezi kufika kwa Mungu, sadaka na sala zimefika. Haleluya.
Amen.
Lakini yeye hawezi kufika. Kuna mahali inatakiwa Kornelio ajiunganishe, atafute njia ili aweze kufika kwa Mungu. Sasa Mungu baada ya kuona sala na sadaka zimefika, sasa nitafanya nini Kornelio? Shortcut haipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hata ungetoa sadaka nyingi kwa yatima, kwa wajane, kwa maskini, ukafanya matendo mema bila kuingia kwenye njia ambaye ni Yesu Kristo, Biblia inatuambia huwezi kuingia kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Hapa anasema hivi, akatuma malaika, nenda kwa Kornelio ukamwambia atume watu waende kwa Petro. Sasa kuna kitu hapa ambacho kinatakiwa. Inawezekana anasema nitaokoka siku ya mwisho. Wokovu ni sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wokovu ni sasa. Ndio maana unaona wakati Kornelio anatakiwa kuokolewa, ilikuwa ni lazima asikie neno la Mungu kama hili tunalowahubiria ninyi leo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi tunahubiri neno la Mungu, tumesimama badala ya malaika. Mara ya kwanza alikuwa anazungumza malaika, lakini leo Mungu anatumia wanadamu kama sisi. Haya maneno tunayozungumza ni neno la Mungu. Kwa hiyo ili uweze kumwona Mungu, inawezekana unafadhaika. Unasema nimetoa sadaka nyingi sana, kama ni yatima ninawaona, kama ni wajane ninawaona, mbona kusali na sali kila siku, mbona sitendi dhambi, kwa nini Mungu hanijibu? Ili Mungu aweze kukujibu ni lazima urudi kwa Yesu Kristo ambaye yeye ni njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema akawatuma kwa Kornelio. Wakati yule malaika amezungumza na Kornelio, Kornelio hakuweka moyo mgumu. Kornelio akatuma watu kwenda Yafa kwa yule mtu mtengenezaji wa ngozi ili wakutane na Simoni Petro. Naomba turudie mstari huu wa sita. 10 mstari wa 6.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 6, maandiko yanasema.
Anzia wa 5.
Maandiko yanasema hivi kwanza mstari wa 5. Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni mtengenezaji wa ngozi.
Amina. Hapo hapo nilikuwa nataka. Anasema tuma watu Yafa waende wakamwite Simoni Petro ambaye yeye ni mgeni wa mtu mmoja, majina yanafanana. Sasa alipomtuma kule, unaona Petro anakuja ili aachilie lile neno kwa Kornelio. Wakati Petro ameenda kule, mstari wa 33, Kornelio anasema mimi nimeamua kutuma watu baada ya yale maono niliyoyaona, lakini tupo hapa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasemi tuko hapa mbele yako wewe Petro.
Haleluya.
Amen.
Anasema tuko hapa mbele za Mungu tusikilize yale ambayo Mungu amekusudia kusema na mimi Kornelio. Petro anaanza kuzungumza neno la Mungu kwamba Yesu yule ambaye alikuja akafa akafufuka. Anaanza kuambia habari ya uzima wa milele. Unaona kilichobaki hapa mwishoni anasema Roho Mtakatifu akawajilia wale watu. Yeye akasema hivi, Simoni Petro, watu kama hawa kimebaki nini kupata maji? Kwa hiyo tunaona hatua ya msingi mtu yeyote ni kuokoka. Yesu alikuja ili kuokoa kwa sababu yeye ni njia. Kama tutaendelea kumwabudu Mungu lakini hatuingii kwenye njia ili tuokolewe, hatupokei neno ambalo linaweza likatuunganisha na ufalme wa Mungu, manake zile sadaka tunazozitoa Mungu ameziona, lakini namna ya kukuleta kwenye njia ni lazima urudi kwenye kanuni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tufungue Injili ya, tuende kwanza kwenye Isaya sura ya kwanza kabisa mstari wa 18 na mstari wa 19.
Kitabu cha Isaya sura ya kwanza
Mstari wa 18 na wa 19.
mstari wa 18 na wa 19. Maandiko yanasema hivi: haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Mstari wa 19, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Amina. Unaona hapa anasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Unaona Mungu upendo wake ameuelekeza kwa watu wanaojiona wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unayejiona una mapungufu, una dhambi, Mungu ana haja na wewe. Yesu alikuja kuokoa kilichopotea. Yesu hakuja kutafuta wenye haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema dhambi zako hata kama ni nyekundu kama damu. Siku moja nilikutana na mtu anasema hivi, Mungu atanisamehe na mimi? Nikasema Mungu alikuja kutafuta wenye dhambi, hakuja kutafuta mwenye haki. Kwa hiyo Mungu siku ya leo ni habari njema. Anasema njoni tusemezane, dhambi zenu hata kama ni nyekundu kama damu, anasema zinakuwa nyeupe. Kiswahili cha kisasa anasema njoni tuhojiane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema njoni tuhojiane. Lakini kwa nini tuhojiane? Manake Mungu amekukumbuka, ndio maana analeta neno hili. Wewe unayesikia neno hili siku ya leo, hili neno limebeba ukombozi kwa ajili yako. Hili neno limebeba wokovu kwa ajili yako. Anasema hivi, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Lakini ukirudi kwenye Injili ya Yohana sura ya 14 tulipokuwa tunasoma. Injili ya Yohana sura ya 14 tulipokuwa tunasoma. Naomba usome kuanzia mstari wa 8.
Injili ya Yohana sura ya 14 kuanzia mstari wa 8, maandiko yanasema, Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba?
Hapo hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona hapa Yesu anajifunua kwamba yeye ni Mungu. Na inawezekana kuna watu wana kigugumizi, anasema mimi namwabudu Mungu, lakini Yesu yani anatofautisha. Yesu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Filipo anasema utuonyeshe Baba, Yesu anasema Filipo, umekuwa na mimi siku hizi zote, hujamjua Baba? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliyeniona mimi amemwona Baba. Manake Mungu ni Yesu na Yesu ni Mungu. Ndiyo maana sehemu nyingine anasema neno langu nimewapa, neno langu nyinyi hamlitaki. Manake neno langu, manake ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapo ndio mnachanganyikiwa kweli. Twende kwenye Yohana sura ya kwanza kabisa hapo. Tusome mstari wa kwanza kabisa mpaka wa tatu.
Yohana sura ya kwanza
Mstari wa kwanza kabisa mpaka wa tatu.
mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, maandiko yanasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Amen. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, Naye neno alikuwa Mungu. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Lakini unaona hapa anasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, nao uzima ulikuwa nuru ya watu, ulikuwa nuru ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa soma mstari wa 14.
Mstari wa 14 maandiko nasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Huku juu tumeona anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kumbe huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu, huyu neno alikuwa ni Mungu. Hapa anasema mstari wa 14 anasema naye alifanyika mwili akakaa kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kumbe Mungu, yani Yesu ni Mungu na Mungu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mtu unaposema mimi namwabudu Mungu, tunakupa Yesu, inatakiwa uokoke Bwana, kwa sababu huyo Mungu naye mwabudu ni Yesu. Anasema mimi namwabudu Mungu, kuokoka ngoja kwanza. Haleluya.
Amen.
Kinyume chake wewe umwabudu Mungu, manake kama unamwabudu Mungu ungempokea huyu Yesu. Yesu ni Mungu mwenyewe. Naomba turudie huu mstari. Mtumishi wa Mungu, hebu rudia kuanzia wa kwanza, utakuja na wa 14. Tuweke vizuri hapo.
Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu,
Neno alikuwako kwa Mungu, ndiyo.
naye neno alikuwa Mungu.
Huyu neno alikuwa Mungu. Neno alikuwa Mungu. Twende.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa huyo mwanzo. Ndiyo.
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Ndiyo.
Mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu.
Unaona? Anasema huyo neno alikuwako kwa Mungu na huyo neno alikuwa Mungu. Hapa anasema huyo neno akatwaa mwili, huyu neno akakaa kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa neno ni Mungu na Mungu ni neno. Kwa hiyo Yesu ni neno la Mungu. Kwa hiyo inatakiwa kama tunamwabudu Mungu tumkubali huyu Yesu, kwa sababu Mungu ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo watu wengi tumeshindwa hapa, tunatenganisha Mungu na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana huku kwenye Yohana 14 mstari tuliosoma wa 8 anamwambia Filipo, wewe umekuwa pamoja na mimi siku hizi zote na wewe hujamuona Baba? Naomba urudie huo mstari kwenye 14 Yohana.
14 Yohana mstari wa 8. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. 9 Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Endelea.
Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona, wakati wanafunzi wanaishi na Yesu, kumbe wanamtafuta Baba, wanasema tuonyeshe Baba yatosha. Yesu anasema wewe Filipo, umekuwa na mimi siku zote hizi, hujamuona Baba? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Manake Yesu alikuwa anajifunua kwamba kama unataka kumjua Mungu, mimi ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Mimi ni Mungu. Kwa hiyo kama unasema mimi namwabudu Mungu, manake Mungu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndiyo maana anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Kwa hiyo Mungu ameamua kutufunulia haya mambo kwamba watakatifu, Yesu alipoenda ameandaa makao, alimaliza kila kitu. Ndiyo maana anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa sababu yeye ana uwezo wa kututua mizigo na yeye ana uwezo wa kutupumzisha. Ndiyo maana anapiga kelele, anasema ninawaita ninyi. Naomba tusome mstari wa mwisho, muda wangu unanikimbia kwenye Mithali. Mithali sura ya 8, sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Mithali
sura ya 8
sura ya 8 mstari wa kwanza
mpaka wa 4.
Mpaka mstari wa 4.
Ndio.
Maandiko yanasema Mithali 8 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Je, hekima ali?
Ndio.
Ufahamu hatoi sauti yake juu ya mahali palipoinuka karibu na njia, penye njia panda ndipo asimamapo, karibu na malango, mahali pa kuingia mjini, mahali pa kuyaingilia malango, anapiga kelele. Enyi watu, nawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema huyu hekima analia, anatoa sauti, anapiga kelele kama sisi tunavyopiga kelele. Manake kupiga kelele ni kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema anapiga kelele njia panda, ndipo anaposimama. Wewe unayejiona upo njia panda, majaribu ni mengi, umefika sehemu umekanganyika, Yesu anapiga kelele leo, anakuita, anasema enyi watu nawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Kwa hiyo Mungu alikuja kuokoa kilichopotea. Huyu Yesu alibeba mzigo yote kwa ajili ya wewe. Unapokuwa unamkumbuka Yesu, mambo aliyofanya, manake ni Mungu alifanya ndani yako. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kumwamini huyu Yesu aliyekufa kafufuka, na wewe unakuwa na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba niishie hapa, watumishi wa Mungu. Nashukuru kwa kutusikiliza, lakini naomba muendelee kutafakari kwamba huyu Mungu ni Yesu na Yesu ni Mungu. Kama unamwabudu Mungu ni lazima uingie kwa Yesu kwenye njia ili upate wokovu, upokee uzima wa milele. Naomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako. Asante kwa ajili ya ratiba hii. Tunaachilia ratiba zote mikononi mwako. Asante kwa ajili ya wote waliosikiliza neno la siku ya leo, likaendelea kuwatafakarisha na hatimaye wakachukua hatua ya kukupokea wewe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Amina sana watumishi wa Mungu. Basi msikilizaji, naamini umebarikiwa hapo vizuri kweli kweli, lakini pia nikukumbushe msikilizaji, kama unahitaji kupata mahubiri haya, masomo mazuri ambayo yamekuwa yakitolewa na watumishi wa Mungu kutokea kanisa la True Gospel Embassy Church, basi unaweza kwenda kwenye account ya YouTube, andika True Gospel Embassy Church, utaona mahubiri haya, unaweza ukaya download pale ukawa nayo kuhakikisha unabarikiwa na unaitambua kweli kabisa kupitia watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wakihubiri hapa redioni kila siku za Jumanne kuanzia majira ya saa 3:30 mpaka pale majira ya saa 4 kamili za usiku, pamoja na siku ya Alhamisi muda huo huo kwa kuanzia saa 3:30 mpaka pale majira ya saa 4 kamili za usiku. Basi kwa kuhitimisha hapa, nikutajie nambari ya simu ya mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Patrick Kilomo ambaye tuko naye hapa studio jioni ya leo. Utampigia simu kwa ajili ya kuomba ushauri juu ya changamoto ambazo unapitia kwenye maisha, lakini kuna wengine wanaumwa wanahitaji maombezi, basi mtumishi wa Mungu atakushauri pamoja na kukuombea. Lakini nyote mnakaribishwa kwenye kanisa la True Gospel Embassy Church ambalo lipo Makambako, mtaa wa Chelesi. Hapa utapiga simu, utapewa maelekezo vizuri. Namba ya huduma hiyo ni 0762 64 96 52. Narejea tena 0762 64 96 52. Piga simu, tuma message, mtumishi wa Mungu yupo tayari na Mungu amempa kibali cha kuhakikisha na kusikiliza pamoja na kukusaidia. Basi kwa kuhitimisha, mtumishi wa Mungu, mtukumbushe ratiba za ibada kwenye kanisa la True Gospel Embassy Church kwa wale ambao wanahitaji kufika kwa ajili ya kujumuika nanyi, itakuwa ni jambo zuri sana.
Asante sana, tunakaribisha ratiba za ibada. Siku ya Jumatano saa 10 kamili ni ratiba ya maombi na maombezi. Siku ya Ijumaa ni ratiba ya neno la Mungu. Alafu siku ya Jumapili ni ratiba ya neno la Mungu saa 4 asubuhi. Tunawakaribisha sana, karibuni sana. Tunapatikana Makambako, njia ile ya kushuka Itebetala, tuko opposite kabisa na msitu wa Mission. Karibuni sana, asanteni.
Basi nami sina ziada jioni ya leo, nikutakia usiku mwema. Endelea kusikiliza SFM. Jina langu naitwa Jeremia Makweta. Bye bye, uwe na usiku mwema.